Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafa la Uvira, katika jiji la Uvira, mapema leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2021, tukiwa tunaelekea kabisa kuaga mwaka na kupokea mwaka 2022, mashirika ya kiraia yameweza kutoa wito kwa raia siku ya leo kutokuingia katika shughuli zao za kila siku, kutokufanya kazi yoyote ile. Hakuna pikipiki, hakuna gari wala baiskeli ambayo inazunguka ndani ya jiji nzima la Uvira. Kwa nini mashirika hayo yameweza kuambia raia wasifanye shughuli zao? Ni kutokana na kile ambacho kinasemekana mkataba kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Kitendo cha nchi hizi mbili kukubaliana waingiza polisi wa Rwanda katika jiji la Goma kuja kulinda raia wa Goma na kupambana dhidi ya ugaidi ndani ya jiji hilo, kitu ambacho kilipelekea maandamano makubwa ndani ya jiji la Goma na kusababisha vifo vya watu na polisi. Vile vile raia wa sehemu zingine ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameona ni vema nao pia kuungana na wananchi wa Goma kupinga kwa ukaribu na kupinga kwa ukali sana kitendo cha serikali kuwaita wageni kuja kulinda usalama ndani ya nchi hii. Wanasema kwamba Rwanda kipindi cha nyuma, Uganda, Somali na nchi zingine zilifanya uvamizi ndani ya nchi hii na kusababisha mauaji, ubakaji na kupora mali ya nchi. Kwa nini tena watu hawa warudie? Kama anavyosimulia kijana huyu kutoka ndani ya jiji hili hili la Uvira.
Okay. Bo, kwa majina naita John Vincent. Malalamiko yangu yenye nalalamika hapa kome mkongomani kabisa, simple kabisa, mkongomani wa bien. Yake mkongomani wa make hakuna hata difera. Niko mkongomani 100% sina rais. Nasikia mzee. Hiyo malalamiko si wakongomani tunatoa hapa. Hiyo malalamiko tunatoa si wakongomani, tunakatala bêtise ya polisi kome banaingiza wa polisi tena wa polisi kome ni Wanyarwanda. Bakitu menase mwa Kongo yetu batia aseme wote aseme wenyewe wanakia tulinda, kumbe wakakia chunga nchi yetu, na si wakongomani tuko yeko. Hatuna capable kuitika, tuko capable kuitika maneno ya vile. Hiyo maneno sio maneno mzuri. Nasikia? Na kama kome ba nani bazalendo wa nchi zetu, ba presida ba nani bakwe wanasikia maneno yanatoka kuzungumza hapa, hiyo sio maneno mzuri. Kutukamata hii nani huyo maandamano yenyewe iko hapa ni maandamano mzuri sana kukatazia Wanyarwanda kuingia nchi yetu. Sio vizuri. Nasikia na kama itaendelee iendelee tu. Juu mpaka sasa batatoka. Juu na sisi tunajisimama yemo kama Wakongomani, hatukubali sio Wanyarwanda kutia nchi yetu, hapana. Tunakatala.
Pia watu mbalimbali katika maeneo yao ya kazi hawakuonekana kabisa. Maduka yamefungwa, barabara hiko nyeupe, ni watu wa miguu tu ndio wanaotumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hali ikiendelea kuwa hivi itakuwa na athari gani kwa uchumi wa jiji la Uvira? Inavyoonekana ni kwamba kama mazingira yataendelea kuwa hivi, ina maana serikali itashindwa kutekeleza majukumu yake. Wananchi hawana shida kabisa, wanataka serikali ikae chini na itafakari mara mbili. Hawataki wageni kuja kulinda usalama ndani ya nchi hii kama walivyosema watu wengi, na kama inavyosemekana kwenye zile barua ambazo mashirika ya kiraia yameandika na kusambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wanasema kwamba kwa nini nchi yetu isiwape uwezo polisi na askari jeshi vifaa na mahitaji muhimu kwa ajili wao waweze kulinda usalama ndani ya nchi hii, na waende wakimbilie kuchukua wageni kama Wanyarwanda, watu ambao walisababisha mauaji, ubakaji na kuharibu usalama miaka iliyopita. Hatutokubali katu katu. Hivyo ni vibarua vya mashirika ya kiraia, na mpaka sasa hivi jiji limetulia kabisa, jiji limelala, hakuna kinachoendelea. Maeneo ya Kala ni sehemu ambako magari yanatoka Bukavu, Kamanyola na sehemu zingine yanaingia ndani ya mji, lakini pale yamekwama, hayawezi kuingia kwa sababu jiji limefungwa, hakuna kinachotembea.
Hakuna kinachotoka na hakuna kinachoingia. Kama jinsi unavyoona magari yamezagaa pale, yanasubiria muda ambao mgomo baridi utaisha, na kama hautakwisha basi jiji litabaki kuwa hivi hivi jeupe. Nafikiri haya ndio mazingira ambayo yakunaendelea sasa hivi ndani ya jiji la Uvira. Hapa nipo katika kitongoji cha Kala. Hapa ndiko kuna lango kuu la kuingia ndani ya mji wa Uvira. Kutokana na mgomo baridi ambao uko unaendelea ndani ya jiji, kama unavyoona magari yote kutoka Bukavu, Kamanyola, Ruvungi, Sange yanaishia hapa hapa kwa sababu wanahofia kuingia ndani ya mji kutokana na maandamano ambayo yako yanaendelea kule. Maandamano hayo ni ya kupinga kuingia kwa wapolisi wa Rwanda ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama inavyosemekana. Nikikuripotia kutoka hapa maeneo ya Kala, Rajab Kiza Kabonga, KM Lepro Elfas Kibenge akiwa yuko nyuma ya kamera, na hii ni Tanganyika TV.